Tuangalie siasa sasa, na hizi siasa tuzianze na kampeni ambazo zinaendelea katika eneo bunge la Kibra. Inavyoonekana, uchaguzi mdogo wa Kibra umekuwa kama ni vita vya pande mbili ambavyo vinatumiwa, kwa Kiingereza wanasema ni proxy wars. Kwa hiyo kwa msingi kama huo, katika msingi kama huo labda tunaweza kusema kwamba na hasa tuanze na yale yaliyojiri katika tuseme zile kauli ambazo zilitolewa na Rachel Shebesh kujaribu kuakisi au kuchora taswira kwamba Jubilee imegawanyika zaidi kutokana na ule ugombezi wa McDonald Mariga. Unadhani Jubilee imegawanyika zaidi au ni mchezo tu fulani, shere ya kisiasa, Fred?
Mwanzo kabisa mimi si msemaji wa Jubilee wala mimi si msemaji wa vyama vingine. Singependa kuzungumza sana mambo yao kwa sababu katika ndoa yao ndio wamejua jinsi wanavyotunza ndoa yao. Lakini ningependa kuzungumza kama Mkenya. Yale ambayo tunatazama katika Kibra ni siasa ambazo zinalenga uchaguzi wa mwaka 2022 kwa maoni yangu. Na sisi kama chama kwa maksudi hatukuweka mtu wetu pale kuwania kiti hicho kwa sababu tulikuwa na ama bado tuko na jambo fulani ambalo tunafuatilia katika mchakato wa kupunguza mzigo. Lakini ukiangalia vizuri, matamshi ambayo yanatolewa na wanasiasa ni matamshi ya kutatanisha sana. Kwa sababu wanasiasa wanakuja wanasema huyu ambaye tunamweka hapa ametawazwa na mtu fulani, huyu hajatawazwa na mtu fulani. Mimi naona wana Kibra wako na nafasi nzuri ya kumchagua kiongozi ambaye wanampenda, kiongozi ambayo kwa maoni yao, kwa sababu wao ndio wanajua pahali kiatu inawafinya katika Kibra, huyo kiongozi ambaye atahakikisha kwamba ametenda yale hayati au mwenda zake Okoth alivyofanya. Na ni haki ya kila mtu katika katiba ya Kenya kujitokeza wazi na kugombea ikiwa ataruhusiwa na tume huru ya IEBC. Na kuna viongozi au kuna wale watu ambao wamejitokeza washapewa nafasi hiyo, wanapiga kampeni zao. La muhimu ni kwamba tusije tukatumia siasa hizi za uchaguzi mdogo katika Kibra kugawanya Wakenya zaidi. Nimeona wanasiasa wanapoenda katika jukwaa, wanachukua mikrofoni, wanaanza kutupa cheche za maneno pande ule, wale kesho wanajibu. Na katika Kibra tumeona kumekuwa na shida mingi zaidi. Hizo shida zinatokana na wanasiasa kwa sababu ya cheche za maneno. Mimi ningependa kuwaomba, na tulipotoa habari kutoka chama chetu kwa wanahabari, kwa vyombo vya habari kwamba sisi hatutawakilishwa pale, tulisema tunawatakia la heri na wafanye siasa za amani, wafanye kampeni za amani. Ili juzi nimeona mgogoro imeanza tayari, watu wanapigana. Mimi naomba wanapofanya kampeni zao ziwe za amani.
Ziwe za amani.
Na la mwisho katika jambo hili, tumejua kwamba kuna mgawanyiko ambalo tuseme mgawanyiko, jambo ambalo tuseme pengine tuseme mgawanyiko, lakini mimi sioni kama kuna mgawanyiko kwa sababu yule ambaye anawania kiti katika chama cha Jubilee alitawazwa na viongozi wa Jubilee.
Nataka ushikilie pumzi hiyo hiyo Fred, maanake unaposema kwamba hakuna mgawanyiko, nataka kabla hatujakwenda kwake Bilo tena, maanake naarifiwa yuko kwenye line, tupate tu kauli ya Rachel Shebesh ambaye aliibua mjadala weekend nzima na wengi wa hata sasa wanataka kwamba ajiuzulu wadhifa wake kama katibu katika serikali. Tupate kauli hiyo.
Chama ya Jubilee ni ya Uhuru Kenyatta. Nikwambie kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye president. Hiyo siku mnasikia ya kuweka kofia, mimi nilikuwa State House. Mimi najua namna ambao waliingia hiyo State House na mlango ya nyuma. Mimi najua vile waliweka pressure ya hiyo picha mliona. Nauliza na nyinyi mnajua boss wetu ako na voice, si ndio? Si Uhuru ako na voice? Kuna mahali aliongea ama nipita?
Asitembee na jina la Uhuru Kenyatta. Ni rais ambaye Kenya nzima, jamhuri yote inamwangalia yeye. The president, yeye na deputy wake. Kwa hivyo mimi nataka Shebesh ajue hivyo.
Rachel Shebesh is our employee in the national government, and she was given a job by this government, Uhuru Muigai Kenyatta. Now, the way she is now headed, she's headed for destruction.
Profesa,
Wajua haya mambo yanafurahisha zaidi kwa sababu kwa kawaida katika chama chochote duniani na si Kenya huwa kuna mirengo.
yanayojitokeza hapa
Huo ndio ukweli wa mambo. Nafikiri tutakuwa tunajidanganya sana kwamba hakuna mirengo katika vyama. Kwa hiyo huwa ni jinsi ambavyo wale wanaosimamia vyama hivyo wanavyojizatiti kuhakikisha kwamba mirengo hiyo haivurugi siasa za chama, mipango ya chama na mwelekeo wa chama.
Unachosema Profesa, kama itakuwa na kuelewa vizuri, ni kwamba uongozi wa Jubilee umeshindwa kudhibiti mirengo ndani ya chama hicho?
Ndicho nachosema kwamba utashangaa, nimemwona mbunge wa Malindi Bi Aisha Jumwa ndiye anamkemea Bi Rachel Shebesh, lakini huyu ni mwanachama wa chama cha ODM.
Aisha Jumwa ndio. Watu wa vyama viwili tofauti cha ODM.
Amekuwa na ukuruba akitembea na wanachama wa Jubilee na kupigia upatu mrengo fulani katika chama hicho, lakini yeye ni wa chama kingine. Sasa mbona tunalaumu huyu na tusimlaumu huyu? Na nimekuwa nikisema kwamba siasa za vyama nchini Kenya zimekuwa ni siasa za kutatanisha, kwa sababu ni siasa za ubinafsi, kwamba vyama havijaunda sera kwa namna ambavyo vinaweza kuongoza nchi au kupinga sera za serikali ambayo imo kwenye uongozi kwa njia maalum ambayo tunajua kwamba na kubainisha kwamba ODM inasimamia hivi na inatetea haya na mambo kama hayo, au Jubilee itafanya kazi kwa namna hiyo. Kwa mfano, kwa sasa kuna handisheki. Kuna handisheki kati ya Mheshimiwa Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta.
Fred atakwambia handshake labda.
Na wanasema kwamba hao wengine watakwambia wanafanya mambo haya katika misingi ya handisheki, kwamba wakiwa wanampigia upatu mgombea wa ODM watakuwa katika misingi ya handisheki.
Nafikiri swali ambalo ni muhimu zaidi kujiuliza tukiendelea na mjadala huu ni kwamba je, hii handshake imetumiwa vibaya kwa malengo ya watu
Naam.
Sana sana sana.
binafsi ya kisiasa? Lakini kabla hata hatujajibu hilo, twende kwake sasa Bill Otieno ambaye naarifiwa yuko mubashara kabisa. Bill, wakazi wanazungumziaje yale yote ambayo tunazungumzia hapa studioni, sera, siasa na hata uongozi?
Naam, shukran kabisa Salim Swaleh. Niko moja kwa moja kutoka katika eneo bunge la Voi. Niko hapa katika mojawapo ya mikahawa na baadhi ya biashara ambazo ziko hapa, na ni miezi mitatu tangu rais aweze kulitilia maanani swala la sarafu ya zamani na sarafu mpya, ambapo tumeweza kuona kuwa sarafu ya zamani ikiweza kupewa muda ambao ni wa miezi mitatu, ambaye hii leo ni siku ya mwisho ambapo watu wanatarajiwa kuweza kuacha kutumia sarafu za zamani na kuanza kutumia sarafu mpya, na aswa ni sarafu ya shilingi 1000. Na wananiunga hapa saizi ni mwanaharakati na mwingine pia ni mwanabiashara katika eneo hili la Voi ama katika mji huu wa Voi. Labda nikianza na wewe, ukisongea karibu uweze kunielezea kwa majina unaitwa nani, na labda swala hili kuwa leo ni siku ya mwisho ya sarafu, wewe watu kutumia sarafu, labda wewe unajihisi vipi?
Kitu ya kwanza nataka kushukuru serikali yetu kwanza kabisa kupatiana hiyo notice ya one month kwa hii sarafu sasa ya noti 1000. Mi kwa vile kama mwanaharakati ama kiongozi wa hapa nataka kusema ya kwamba hii 1000 na hiyo notice wamefanya vizuri, kwa sababu pesa zimekuwa, watu wamekuwa wameweka pesa sana kwa manyumba zao, na hii serikali pia imejaribu ku make sure that pesa imeanza kuflow kwa economy. Wakati watu ama wanabiashara wanaweka pesa zao katika nyumba, inamaanisha zile financial institution hazina kazi. So hii mfano serikali imeoneshana ni ya kwamba kuna bank ambazo watu wanaweza kuwa wanaweka pesa zao pale katika bank badala ya kuweka pale nyumbani, kwa sababu wakati pesa haiko flow, haiko kwa economy, haija flow katika mabiashara kama private sectors, inakuwa ni vigumu sana na economy inaenda chini kabisa. Nataka kupongeza serikali ya Kenya kwamba kuchukua msimamo ya kwamba pesa ya noti 1000 kuwa notice ni leo. Nataka kuwashukuru na niwapongeze, niseme ya kwamba ni kitu ya maana, ni kitu ya muhimu sana kufanya hivyo. Nataka kuhimiza pia kuna wale wanabiashara ambao pia wanajua umuhimu wa bank ama kupanga pesa, kupeleka pesa zao kwa bank. Nataka kuwa serikali pia wachukua hiyo fursa pia Walete programs ambazo zinahitaji wale entrepreneur ama wanabiashara wadogo wadogo wapate kujua umuhimu wa kuweka pesa kwa nini? Kwa bank. Ina encourage pesa kwa flow, kwa economy. Ile ingine nitaka kusema ya kwamba kuna watu wako mashinani kabisa hawakuwa maybe hawajajua hii notice ya kuwa ni leo ndio mwisho wa ku exchange hiyo pesa 1000. Nilikuwa nataka kuibeza serikali pia ikuwe na special program kwa wale ambao hawakuwa wamejua hiyo swala, at least ama one week at least wanaweza consider na walete a design a way of wa collect hiyo pesa bado irudi kwa economy, kwa sababu ni pesa muhimu, haifai kuwa ni pesa feki na ni pesa ambao inasaidia economy. So na encourage serikali iendelee na msimamo huo huo wa ku make sure pesa zimewekwa kwa bank. Asante sana kiongozi.
Naam, shukran kabisa. Labda kama utaniruhusu pia niweze kuzungumza na pia mwanabiashara hapa katika eneo hili la Voi. Labda kwa majina unaitwa nani? Leo ni siku ya mwisho kuweza kutumia sarafu za zamani. Labda tuelezee unahisi vipi? Ni swala sawa ama kuwe na maoni yako ni gani?
Kwa majina anaitwa Bernard Nzioki, mfanyibiashara wa Voi, Taita Taveta County. Ile kitu ningehimiza watu hasa sana wale wa mashinani. Mimi najua baada ya leo utaona malalamiko mengi sana ya wale wazee ambao pesa zao huwa wanaweka kwa manyumba, na si yao tu peke yao. Sisi kama wanabiashara hatuna pesa za kuweka kwa nyumba, lakini kuna watu wataweka. Ningeomba serikali ijaribu kuongeza, na ikiongeza huo muda pia waende mashinani, watume watu mashinani kwa wale ambao ni wakongwe. Maanake kuna mtu aliletewa 2,000, 3,000, 10,000 na akaweka kwa mkebe na akaficha. Sasa
Wewe labda uko tayari leo ikifika saa 10 uko tayari kuwa hautakuwa na mapeni yote ama sarafu yote ya zamani?
kabisa mimi niko na nimejipanga kutoka hapo, manake serikali ilipeana miezi 4 na leo hii ndio mwisho. Kwa hivyo mimi niko tayari kabisa.
Naam, shukran kabisa. Ni hayo tu labda kwa sasa, na hao ni baadhi ya wakazi wa hapa Taita Taveta na pia wanabiashara wa hapa Taita Taveta, na hayo ni baadhi ya maoni yao. Ni kwa sasa ningependa nikurudishe hapo studios kwako Swale.